Eti mapenzi kwako nilibet, nilipanda sijavuna bali stress, na ya nini nijipe stresi, uenda wako moyo no space, yeah. Ya bwana, mimi naitwa Seeway4bad, natokea Rukwa Tanzania, Sumbawanga Town. Yes.
Nilipanda sijavuna bali stress.
Sababu kubwa ya kuipa jina Unawakera ni kwamba watu wengi sana wapo kwenye mahusiano wanafanyiwa vitu ambavyo si sahihi sana kwenye mahusiano, nikimaanisha kwamba anampenda mtu ambaye hana malengo naye. Umeona? So nikawa nimeona kwamba nikiita Unawakera inaweza ikawa kitu kikubwa zaidi.
Na uongo vimechangamana, uamuzi wa mapenzi uko kwako bwana, mwenzako sio
Changamoto ni kubwa kwa sababu wakati naandaa hii nyimbo, producer wangu mkuu ambaye ni G-Boy Beats alikuwa ameshahamisha studio, ameenda Dar. Umeona? Sasa wakati nimetumiwa hilo beat na Max, naye producer ambaye alikuwa pale pale alikuwa chini ya G-Boy, ni kwamba mimi iliniwia ugumu kufanya studio nyingine kwa sababu kiukweli ni watu ambao nilikuwa nimezoea kufanya nao kazi kwa muda mrefu kidogo, na chemistry yetu ilikuwa inaendana. Kwa hiyo nilikuwa sina imani sana na kufanya kazi na mtu mwingine. Umeona? Kwa hiyo lakini nilikaa chini nikafikiria, nikaja nikagundua kuna mshikaji anaitwa Shabatune, ni mtu ambaye ana sound nzuri sana na ni producer ambaye ni mkubwa sana. Nilienda pale nikaingiza vocal, baada hapo data nikawa nimezirudisha tena mjini Dar es Salaam.
Kama utandu wenye buibui baba, usiku mpaka asubuhi. Mapenzi
G-Boy na Max ni watu ambao wanapenda mziki mzuri kiukweli, na ni watu ambao wanajituma, ni watu ambao kila siku kwenye sanaa yao wanataka kupata kitu kipya. Kwa yani kifupi ni kwamba ni watu ambao wanapenda kujifunza kwenye muziki, kitu gani kimeongezeka, kitu gani kimepungua. Hiyo ndo kitu kikubwa ambacho kilifanya mimi nifanye nao kazi, kwa sababu ni watu ambao hawako radhi kufanya kitu ambacho wao wanakiona hichi sio kitu cha kwenda. Kwao mimi nilikuwa na imani kubwa nikifanya nao jambo wakalipitisha wao, hata wengine doubt haiwezi kuwa kubwa kiasi hicho.
Kera tamu gani uliyekosa sukari unawakera.
Audio ni kweli ilitoka muda mrefu, lakini video kwa nini ilichelewa ni kwamba nilifanya na dada mmoja anaitwa Zediwadi kutokea Arusha. Sasa wakati tumepanga issue ya kufanya video hii, alikuwa yeye ana tour yake ambayo atafanya Tanzania nzima, umeona, ambapo ilikuwa na Sumbawanga atakuja. Kwao tukawa tumeweka mipango sawa na nini, kimaanisha kwamba anapokuja Sumbawanga wakati anafanya hiyo tour, si tupate time ya kufanya chupa. Lakini changamoto ambayo ilitokea ni kwamba Zediwadi, naweza nikasema ni bahati nzuri kwa upande wake, lakini kwangu ni bahati mbaya, kwa sababu yeye kwa upande wake alipata management kutokea Kenya. Umeona, baada ya kupata management kutokea Kenya akawa amesitisha ile tour yake ambao alikuwa anataka ifanye Tanzania nzima, akawa ameenda Kenya kwa ajili ya kusaini mikataba na nini, kuweka mambo mengine sawa. Sasa kiukweli kwa upande wangu mimi ndio ikawa imeshakuwa ngumu kufanya ngoma na Zediwadi, na baada ya kuja kumtafuta yeye, kuna mipango ambao walikuwa wameweka yeye kama yeye pamoja na management yake, ambao kwa upande wangu mimi ilikuwa inaniwia ugumu kidogo wa kufanya naye hilo jambo. So nikakaa chini mimi pamoja na Iconic tukashauriana tufanye nini, mpaka siku ya leo hii video hiyo imekamilika.
Nilipanda sijavuna bali stress.
Changamoto zilikuwa kubwa sana, na naweza nikaanza kwa watu ambao nilikuwa nahitaji wanivalishe. Watu wengi sana walikuwa hawataki kuamini kwamba Seeway ni mtu ambaye anaweza akafanya video ambayo inaweza ikaonwa sehemu yoyote katika hii dunia. Unajua Sumbawanga, kitu ambacho tumewajengea washabiki zetu kwenye akili zao ni kwamba tulishazoea kufanya vitu loko, yani mtu anakaa tu na simu yake hapo anajishuti, kikubwa anajua kuedit kwenye simu, ametoa video imeenda. Kwao nadhani hizo zana ndo zilifanya hata watu ambao inatakiwa wanivalishe walikuwa wanaamini miongoni mwao watu ambao wanauchukulia mziki simple na Seeway yumo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo niliipata, lakini vile vile changamoto nyingine ambayo niliipata ambayo ni kubwa zaidi ni kwamba wanadada ambao nilikuwa nataka kufanya nao kazi, yani ni kwamba wengi walikuwa ni wananitajia bei ya kukomoana. Unajua kama mtu hataki, kuna mwingine hawezi kukwambia, lakini anakutajia bei ambayo Wewe mwenyewe ukilinganisha na kitu unachokifanya unakuwa una doubt. Kwa changamoto zangu kubwa zilikuwa ni hizo mbili.
Umenipata pata, mi nitakifata kile unachokitaka, na kwako nisha data, kwingine
Support nilipata kubwa sana, nikianza na jamangu ambaye anaitwa Mzee wa Namba. Ni mtu ambaye alinivisha location siku ya kwanza kabisa, kwa sababu kuna mtu ambaye tulikuwa tumeshaongea naye aje kutuvisha hiyo siku na akawa ameshapata hela kabisa, lakini tumefika location tunapiga simu zikawa hazitoki, umeona. Kwa kiukweli yule jamaa ni mtu ambaye tunaheshimiana sana na tunashare vitu vingi, lakini sikuwa najua kama hizo issue za pamba kali na nini anahusika nazo. Kwa baada ya kumcheki kwamba ni mtu gani ambaye anaweza akanisaidia mimi kama mimi walau nipate nguo za kuvaa siku hiyo location, akaniambia mbona mimi hizo biashara nazifanya. Ndio mshikaji akachukua mazaga akaja nayo pale tukafanya jambo. Lakini changamoto nyingine ni kwamba sehemu ambazo tulikuwa tunaenda kuomba kwa ajili ya kufanya location, so niseme kiukweli asilimia kubwa sana kilichonibeba ni title ya Iconic. Title ya Iconic ni kubwa, hamna asiyejua Iconic mkoa huu na Sumbawanga wetu hii. Umeona, ni watu ambao nilikuwa nikienda kujieleza pale nikisema nafanya video na watu fulani na fulani, mimi naniwia wepesi kwenye hiyo location ambayo tunahitaji. Cha kwanza kabisa nilikuwa nasema Seeway ni kijana wao ambaye anajua anafanya nini kwenye sanaa. Nikisema hivyo ni kwamba sio nafanya sanaa ili mradi tu na nini, nafanya sanaa ili mwisho wa siku ije ibadilishe maisha yangu, ije ibadilishe maisha ya Wanarukwa, nikimaanisha kwamba Seeway leo napokuwa na jina kubwa, kuna watu watabadilisha maisha kupitia mziki wangu naofanya. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema ni malengo yangu makubwa. Lakini kitu kingine ambacho niko hapa mbele yenu fans wa Sumbawanga na Rukwa kiujumla ni kwamba kuna video yangu ambayo naiachia siku ya leo hapa. Nilikuwa naomba support yenu kubwa ya kwenda kuitizama nyimbo yangu katika platform yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Seeway4bad, yani SEEWAY, unaandika 4 kisha unamalizia bad, yani Seeway4bad. Ukisubscribe pale utakuwa umenisaidia sana na utakuwa umeniongezea namba ambao nahitaji kupata kutoka kwenu, kwa sababu asilimia kubwa nategemea kupata support kubwa kutokea mkoani kwangu. Baada ya hapo ndo mikoa mingine inaweza ikanishika mkono. Kwa hiyo issue kubwa ambayo nilikuwa naitaka kwa Wanarukwa leo ni support yao kubwa kwa jambo hili linaloenda kuliachia siku ya leo, na vile vile nilikuwa naomba wanisaidie kushare kwa ndugu jamaa na rafiki hii video yangu ipate kusogea zaidi na zaidi, ili walau na sisi Sumbawanga hata tukifeli sana, walau hata video yangu nilikuwa na wishi ingie kwenye on trending katika tasnia yetu ya muziki kwa Tanzania yetu. So haijalishi ni on trending namba ngapi, lakini ni kitu ambacho nilikuwa na kiwishi mimi kama Seeway kitokee kwenye muziki wangu, kwa sababu nitakuwa nimeandika historia kubwa sana na itakuwa historia ya kwanza kama sikosei katika mkoa wetu wa Rukwa, kwa sababu mkoa wetu wa Rukwa tuko nyuma sana kwenye music, kwenye industry kiujumla, kwa sababu ni watu ambao tumekuwa hatusapoti vitu vingi vya kwetu, na naweza nikasema huenda sababu nyingine ambayo inaweza ikawa inafanya hawasapoti vitu tunavyovifanya sisi wasanii wengi hatupo serious, lakini Seeway ni mtu ambaye nipo serious, natambua na nafanya nini kwenye game na najua kabisa nina malengo gani ambayo nataka niafikie kwenye huu muziki na ufanye.
Nilipanda sijavuna bali stress.
Seeway ni msanii ambaye ni solo artist, nikimaanisha ni msanii ambaye anajitegemea yeye kama yeye. Ni mtu ambaye napata support kutoka kwa watu wengine nje ambao wanapenda mziki mzuri. Kwa kitu nilichokuwa nakiomba kwa yoyote ambaye anaona anaweza akafanya kazi na Seeway, anaweza akaja tukafanya kazi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko serious na nafanya mziki mzuri na njia ambazo najua kabisa kwamba mtu akiwekeza hela kwangu tunaweza tukairudisha vipi.
Hilo ndo jambo la msingi ambalo naweza nikalisema. Yeah.
Pake vumbi sikufikishi sheri, unawakera wetamu gani
Kiukweli toka nimeanza mziki ni watu wengi sana ambao wamenisupport kiukweli, nikianzia na producers, wasanii wenzangu, mapresenter. So watu wengi sana wamenisupport, lakini kwa siku ya leo hii na kwa kitu ambacho nimekuja kuwaleteeni wale wote mnaopenda mziki mzuri, shukrani za kwanza kabisa nizitangulize kwa Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia afya njema mpaka siku ya leo hii na achia video yangu hii mpya. Lakini shukrani za pili tena naweza nikazifikisha Iconic Studio, ni watu ambao wamenisupport kwa asilimia kama 90 katika video hii. Lakini vile vile kuna watu ambao wamenivisha Seeway toka video inaanza mpaka video inaisha. Watu wengi sana wamehusika humo ndani, wakina Sagala, Simba, umeona Playstage, ni watu ambao wameonyesha support kubwa sana na kuhakikisha Seeway anakuwa na muonekano mzuri katika video yake. Lakini vile vile bila kusahau uongozi wa ofisi ya Lasi, katibu tawala mkoa, ni watu ambao wamenishika mkono kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha ili jambo mnaloliona leo hapa linafanyika, asilimia 90 wamelifanya wao, kwamba vifaa vingi nimevipata kutoka kwao. So nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini shukrani nyingine nizipeleke kwa wasanii wenzangu wote ambao tulikuwa tunashirikiana nao wakati mimi niko location, tumeshirikiana nao kwa vitu vingi sana. Yeah, mimi naitwa Seeway4bad from Swag City, Beardman, boom ya Kasham. So mitandao yangu ya kijamii unaweza ukanifollow pale Insta ukaandika Seeway4bad, yani SEEWAY, unaandika 4 afu unamalizia na badi, unanifollow na kufollow back. So unakuwa unaangalia vitu vyangu vingi vinavyoendelea pale. Lakini tukija kwenye mtandao mwingine ambao unaweza ukampata Seeway na ukaenjoy vitu vizuri zaidi, ni kwamba pale YouTube unaweza ukaandika Seeway4bad. Vile spelling zangu bado ni zile zile SEEWAY, unaandika 4 unamalizia badi pale, una subscribe. Lakini vile vile Facebook pale unaweza ukaandika Seeway4bad, unakuwa umenipata. Tunakuwa tunashare mambo mengi kibao hivyo. Lakini naweza nikasema kwa yule ambaye ana lolote la kumwambia Seeway au ana wish kufanya kazi na Seeway, nikimaanisha collaboration, au anataka kuwekeza katika mziki wa Seeway, tunaweza tukatafutana kwa mawasiliano ya namba 0744 70 61 99. Hiyo ni namba ambayo iko WhatsApp ambayo inapatikana muda wote, lakini namba ya kawaida ambayo unaweza ukapiga kawaida na ukanitumia text tukajua tunafanyaje katika sanaa yetu, ukanishauri vitu kibao, ukataka kufanya chochote kile ambacho unahisi kwa Seeway kina manufaa. Na hii hapa namba ambayo ni ya kawaida 0688 17 33 30. So kiukweli mi nashukuru sana kwa fans wote ambao wamejitokeza siku ya leo kuona Seeway ana kitu gani. Mi niseme tu Mwenyezi Mungu awabariki, awatie nguvu ya kupenda vitu vya nyumbani, nikimaanisha kusapoti vipaji ambavyo vinatokea Sumbawanga. Anaweza asiwe Seeway akawa msanii mwingine na nani, vyovyote inavyotokea, lakini nilikuwa napenda sana sana kuwashauri kwamba tusapoti vipaji vya nyumbani ili na sisi tupate kujivunia katika hii sanaa ya muziki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Eti kama itatokea sijapokea simu, ujue kuna dili na likilidem. Malengo nilo nayo upendeze, my only one. Shika neno, kata neno, maneno yao yafanye.